إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله العظيم من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منا وإياكم من عذاب النار. أيها المسلمون عباد الله، روى الإمام أحمد رحمه الله إمام أهل السنة والجماعة في مسنده قال: حدثنا أبو جعفر المدائني قال: حدثنا عباد بن العوام قال: حدثنا محمد بن إسحاق عن محمد بن المنكدر عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إن بين يدي الساعة، وفي رواية إن أمام الدجال سنين خداعة يصدق فيها الكاذب ويكذب فيها الصادق ويؤتمن فيها الخائن ويخون فيها الأمين وينطق فيه الرويبضة. قيل: وما الرويبضة يا رسول الله؟ قال: الرجل التافه يتكلم عن أمر عام. وفي رواية: السفيه يتكلم في أمر عام. عباد الله، hadithi kama vile hii ya Mtume alayhi salatu wassalam ambayo imepokelewa na Imamu Ahmad rahimahullah, wa hakadha al-Imamu al-Baihaqi, na ikasahihishwa na Imamu al-Albani rahimahullah na Imamu Muqbil ibn Hadi alayhima rahmatullah. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, mbele ama kabla ya kiyama au mbele ya Dajjal itakufikieni nyinyi miaka sinina khaddaa, miaka ya udanganyifu. Katika hii miaka yusaddaqu fiha alkadhib, husadikishwa ndani ya miaka kama vile hii yule mtu mrongo, mrongo anaonekana msema kweli mbele za watu. Wayukadhabu fiha as-sadiq, na anakadhibishwa mtu mkweli, mtu ambaye akizungumza yazungumza haki, yuambia watu ukweli, huyu mtu anaonekana ni mrongo. Yusaddaqu fiha al-kadhib wa yukadhabu fiha as-sadiq wa yu'tamanu fiha al-kha'in, na katika huu wakati anaaminiwa yule mtu khain, mtu anayekhini. Wa yukhawwanu fiha al-amin, na yule mtu ambaye kwamba ni mwaminifu anafanyiwa khiana, anaonekana kuwa huyu si mwaminifu, huyu ni mtu wa khiana. Qala wa yantiqu fihi ar-ruwaybidha, na katika huu wakati watazungumza Ruwaibidha. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, ma Ruwaibidha, ni kina nani hawa Ruwaibidha ya Rasulullah? Akasema Mtume alayhi salatu wassalam, as-safih, mtu mpumbavu, mjinga, yatakallamu fi amri al-am, anazungumzia jambo la watu, au arrajulu at-tafih, Jitu lisokuwa na maana hilo sasa ndio lasimama mbele za watu hati likazungumza kuhusu kadhaya za Waislamu na kadhaya za umma. Hadithi kama vile hii ni hadithu min ahadithi nubuwa, hadithi miongoni mwa hadithi za utume, na ni alama juu ya ukweli wa utume wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, bali ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Kubadilika wakati, kufikia mambo yanavyoonekana katika macho ya watu ni tofauti na uhakika wake ulivyo. Ndio wakasimama warongo wakizungumza, binadamu wote tunyosha mikono tusema wale ndio watu wa kusikizwa. Wakizungumza watu wa haki, watu wa kweli, wanaonekana hawa si watu wa kusikizwa, hawa ni warongo. Na akisimama mtu ambaye kwamba anatekeleza amana, mkweli anayetekeleza amana, hafanyi nifaq, anaonekana huyo mtu ni khain. Lakini akisimama khain, yule ambaye kwamba watu wakimpelekea amana zao anawafanyia khiana, sasa watu ndio humsikiza na kumuona kwamba huyo ndio mtu wa sawa. Yusaddaqu fiha al-kadhib wa yukadhabu fiha as-sadiq. Haya mambo yameelezwa katika Qur'an na yana mifano katika nyumati zilizotangulia, pale wa kweli walivyoonekana ni warongo na warongo wakaonekana ni wakweli. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an ametoa mfano wa Fir'aun, huyu kiumbe muovu alladhi takabbara wa tagha wa da'a ar-rububiyyah wal-uluhiyya, ambaye alifanya kiburi katika ardhi akadai uungu, akasema waqala Fir'aun dharuni aqtul Musa waliyad'u rabbah inni akhafu an yubaddila dinakum au an yudhhira fil ardi al-fasad. Fir'aun yasema ya kwamba jamaa, niwachieni mimi nimuue huyu Musa, dharuni yaqtul Musa. Kwa sababu gani? Inni akhafu an yubaddila dinakum, huyu Musa huyu atakubadilishieni dini yenu mlionayo, hiyo dini ya sawa mlionayo, huyu Musa mkuja atawaharibia hii dini, naogopa asije akabadilisha dini yenu. Au an yudhhira fil ardi alfasad, au akaleta ufisadi katika ardhi. Firaun anawaaminisha watu kwamba yeye ni mkweli na Firaun na Musa ni mrongo. Anawaaminisha watu ya kwamba yeye yupo katika haki. Mtu ambaye kwamba amesema waqala Firaun ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sijaona nyinyi kama mna Mungu mwingine zaidi yangu, mimi ndo Mungu wenu nyinyi. Firaun ambaye amesema wa hadhihi al-anhar alaysa li mulku Misr, ya mimi si mfalme wa Misri jamani, mimi si ndo kiongozi wenu, mimi si ndo mmiliki wa Misri, mimi si ndo Mungu wa Misri. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, na hii mito yote yapita chini ya macho yangu na mimi ndo nayoisimamia. Firaun ambaye aliamrisha vijana wa Banu Israil wauawe wakiwa watoto wadogo, wakauawa alaf alaf min Bani Israil, vijana wadogo wa Banu Israil. Yule ambaye kwamba aliwatesa watu, akawaadhibu watu, akawadhulumu wana wa Israil, leo hii anasema inni akhafu an yubaddila dinakum, naogopa Musa asije akaibadilisha dini yenu, au an yudhhira fil ardi alfasad, ama akaleta ufisadi katika ardhi. Ufisadi gani atakaoleta Musa ukazidi ufisadi wa Firaun ambaye aliua watoto wadogo akawadhalilisha wanawake?
Lakini madha sinina khadaa, miaka ya udanganyifu. Yusaddaqu fiha alkadhib, anasadikishwa mrongo. Wayukadhabu fiha as-sadiq, yusaddaqu fiha alkadhib wayukadhabu fiha as-sadiq, na anakadhibishwa yule mtu ambaye kwamba ni mkweli. Ikawa ni dabu ya mushrikini, mwenendo wa washirikina, taqlibu alhaqaiq, kubadilisha uhakika ala mamari alazminati walusur. Mpaka mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, Allah tabaraka wa taala amemlinda Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam min adh-dhulmi waljawri walkadhibi walkhiyana, mpaka Makuraish wakawa wanamuita Muhammad alayhi salatu wassalam as-sadiq al-amin, kwamba Muhammad ni msema kweli na ni mwaminifu. Lakini madha sinina khadaa, miaka ya udanganyifu. Faqallabu almawazin, wakabadilisha mizani baada ya Muhammad alayhi salatu wassalam kuwajia na haki, kuwaita katika Jabal Hira, akawaambia ya ashabi inni nadhirun lakum baina yaday adhabin shadid, na kuonyeni nyinyi na adhabu kali itakayokufikieni ikiwa mtakufa katika ushirikina. Baada ya Muhammad alayhi salatu wassalam kusema ukweli na kuwatangazia watu ukweli, madha faalu? Kadhabuhu, kadhabuhu, wakamkadhibisha. Na kabla yake walikuwa wanamuita as-sadiqul amin, msema ukweli mwaminifu. Madha qalu ba'da dhalik, wakasema nini tena baada ya hapo? Wakasema in hadha illa sihrun yu'thar, huyu ni mchawi, yuzungumza maneno ya wachawi. Wama huwa biqauli sha'ir qalilan ma tu'minun wala biqauli kahin qalilan ma tadhakkarun. Mtume akawakadhibisha, sema la, haya si maneno ya mshairi wala si maneno ya kuhani, haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Lakini madha sinina khadaa, Mtume alayhi salatu wassalam akakadhibishwa, akaonekana ni mrongo, kwa sababu tupo katika wakati wa udanganyifu, wakati ambao wale walinganizi wa haki, duatul haq, wanaowalingania watu katika sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam, wanaowalingania watu katika tauhidi ya Allah tabaraka wa taala, wanaowalingania watu katika ibada za Allah tabaraka wa taala, wanawalingania Waislamu waishi kama alivyokuwa Mtume alayhi salatu wassalam, wanawalingania wanawake wa Kiislamu wajihifadhi, wajisitiri kama alivyotaka Allah tabaraka wa taala. Wanaonekana hawa ni warongo, wanaonekana ni maduat na walinganizi ambao wanalingania ugaidi, waliyadhu billah. Yusaddaqu fiha alkadhib wa yukadhabu fiha as-sadiq. Kisha tukaletewa mbele yetu nujumun kadhaba, mastaa wa urongo, ati hao sasa ndio watu wa haki wa sisi kuwasikiza. Mbele yetu tukawa tuna mastaa ambao hao ndio tuwatizama sasa, marole model wetu tuwasikiza na kuwatizama wasanii alladhina yurawijuna albatila wasafahata, wale ambao kwamba wanaeneza uongo, wanaeneza batil, wanaeneza uchafu. Ikawa mbele yetu ashia arrafidha, mashia warongo, rafidha ambao wamemkadhibisha Allah tabaraka wa taala, wakamkadhibisha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakawakadhibisha masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, wakawasingizia urongo wake na Mtume alayhi salatu wassalam. Ati hao sasa ndio samamu aman, hao ndio wanapigania muqaddasatul muslimin, hao sasa ndio watu wa kuigwa. Sasa watu ambao kwamba wamesema ya kwamba Muhammad alayhi salatu wassalam ataingia motoni kwa sababu alitembea na wanawake wazinifu. Wa haula yantasibuna ila alislam, wanajinasibisha kwa Uislamu. Ikawa alyahudu wan nasara, mayahudi na manasara, sisi ndo tunawaamini, wakitoa mafundisho yao tuwasikiza bila kuwa chini ya amana zao na promise zao, mambo hayaendi. Ilhali wao ndo qatalatu nnas arrafidha wa adnabuhum min alyahud wan nasara.
Leo hii sisi Waislamu tuko tunawasidikisha zaidi hawa. Akisimama Muislamu anawalingania watu katika haki, anawafundisha watu sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam, wallahi wa billahi wa tallah, utaona watu wanampiga mawe yule mtu na kumuita majina mabaya. Lengo ni kumwangusha na kumtoa katika ile kheri ambayo kwamba alikuwa anaifanya. Taqlibul mawazin, mizani zikabadilishwa. Someni historia muone jaraim alyahudi wan nasara. Mayahudi hawa ambao sisi tunawafanya leo kuwa ni vipenzi wetu, tunawasadikisha leo. Allah tabaraka wa taala asema, antum haulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, nyinyi mnawapenda lakini wao hawawapendeni nyinyi. Tizameni wanavyowafanya ndugu zetu Falastini. Hao tunawaamini sisi, tunawaiga sisi, tunataka tufanye wanavyofanya wao, tunataka tuvae wanavyovaa wao, tunataka tuzungumze wanavyozungumza wao. Tizameni wanavyowapiga ndugu zetu Waislamu ambao kwamba hawana hatia yoyote katika mji wa Falastini. Wazazi wanaachanishwa na watoto wao, watoto wadogo wanakufa biaidi haula, kwa mikono ya hao ahlul kitab alyahud wan nasara. Na sisi tukawaita hao ni watu wa amani, tukawasifia, tukawaona kwamba hao ndio watu ambao kwamba wameendelea. Limadha? Sinina khaddaa. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Abi Huraira inda at-Tabarani يقول عليه الصلاة والسلام: إن من أشراط الساعة أن تعلو التحول الوعول. Miongoni mwa alama za kiyama ni watu waovu kuwa juu ya watu wema. Wale watu wema ambao wanasimamia kheri, wanasimamia dini ya Allah, wanasimamia adala, wakawa wako chini, wakaonekana ni watu wabaya. Kisha watalu atuhul, wale watu waovu wao ndo wakapandishwa juu, wakaonekana ndo watu wa maana, wakaonekana kuwa ndo watu wa kufuatwa. Hii ni alama miongoni mwa alama za kiyama, takriban mawazin. Na Mtume alayhi salatu wassalam akaashiria haya yanapatikana muda gani? Pale ambapo kwamba yukhawwanu fiha al-amin wa yu'tamanu fiha al-kha'in. Anakuja mtu anapatiwa uongozi na ni khain, muovu, kufikia katika ile mansib anatoa rushwa. Miongoni mwa alama ya uovu wa mtu anaanza na rushwa. Huyu anawaza nini? Anawaza tumbo lake. Khain akawekwa katika mansib, akawa sasa ndo kiongozi wa watu, anawaongoza watu, anazungumza mambo ya watu. Madha tantadhiruna ba'da dhalik, ni nini msubiria baada hayo? Qultu ma sami'tum wastaghfirullah. Alhamdulillah ala ihsani washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'ziman li shani, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu da'i ila ridwanihi wa ba'd. Mtume alayhi salatu wassalam akaendelea kuzungumza katika hadithi yake kama vile hii, qala wa yantiqu fihi ar-ruwaybida, na watazungumza ruwaybida baada ya kukadhibishwa wa kweli na baada ya kusadikishwa warongo na baada ya kuaminiwa watu wa khiana na kukhiniwa watu wa amana. Muda huo sasa akizungumza mkweli hasikizwi, akisimama mwaminifu haaminiwi, lakini akizungumza mrongo asikizwa. Akizungumza mtu ambaye kwamba ni wa haki la yusma, akidai amana khain, watu wanampelekea amana zao, lakini akija mtu wa amana hawamsikizi. Yantiqu fihi ruwaibidha, watazungumza ruwaibidha. Ruwaibidha, Mtume akaulizwa, ya Rasulullah, mar ruwaibidha, ni kina nani hao ruwaibidha ya Rasulullah? Mtume akawaambia masahaba zake, arrajulu tafih yatakallamu fi amri al-amma, mtu mpumbavu mjinga asojua, yuwazungumza kadhia za Waislamu na kadhia za jamii. Sasa ationekana yeye ndo daktari wa kutibu watu. Mtu asojua maradhi huyo ndio apelekwa kwa watu akawatibu maradhi yao. Huu wakati kama vile huu ni wakati wa kuondolewa ilmu, ikawa watu hawana wasomi wanaowafuata kuwaeleza, kwa sababu wasomi wanaonekana ni waongo. Akisimama mtu wa tauhid anawalingania tauhid, wanamuita wahabi. Akisimama mtu wa haki anawaelezea ibada, wanamuita majina ya ajabu, lengo tamthiru nnasi an. Kisha wakasimamisha wale watu ambao kwamba wanamtukana Abu Bakar, wanamtukana Umar, wanamtukana Uthman, Wanamtukana Aisha radhiallahu ta'ala anha, wanawatukana azwaj ar-Rasul alayhi salatu wassalam. Wakasimamishwa Mayahudi wanaodai ya kwamba Uzairi ni ibn Allah, wakasimamishwa Manasara wanaodai Isa ibn Allah, wakasimamishwa Asufiyun ambao wanawahimiza watu kuabudu makaburi na kwenda kuabudu makaburi min dunillah, duatu shirk. Hao sasa wakawekwa mbele ya watu, na sisi tukawaona hao ndio wa kweli, tukawasikiza. Mtume alayhi salatu wassalam fi sahihain min hadithi Abdullah ibn Amr قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من صدور الرجال، ولكن يقبض العلم بموت العلماء، حتى إذا لم يبق عالما في وجه الأرض اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Allah subhanahu wa ta'ala haitoi hii ilmu akiitoa katika vifua vya watu. Mtu alikuwa yojua ilmu, kisha Allah akaitoa ile ilmu, akaamka yule mtu haijui ile ilmu. La, walakin yakbidhu alilma bimauti alulama, anaitoa ilmu kwa kuwafisha wanawazuoni na wasomi, wale watu wenye ilmu wakafariki, kama tulivyoona sisi nchini kwetu siku kadhaa zilizotangulia tumeondokewa na Chief Kadhi ambaye alikuwa ni mtu wa hikma, mtu ambaye kwamba alifanya juhudi kutaka kupatanisha baina ya Waislamu, alikuwa ni da'in yas'a ila al-islah wa nashr as-silmi wal aman, ambaye kwamba alikuwa anawalingania watu kupitia maarifa yake kwa hikma na adabu. Tizameni watakaokalia vile viti baadaye, la yati am illa walladhi ba'dahu sharrun min. Hakadha wakafariki ulama wakubwa. Inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min suduri ar-rijal, walakin yaqbidu al-ilma bimawti al-ulama. Hawa wanawazuoni wakifa wanabakia kina nani? Wanabakia juhal, wajinga. Sasa wajinga wakibaki, wanawazuoni wote hawako, hawa wajinga wao ndio wasimama katika mimbari wakawa wanawaelezea watu. Sasa hao ndio wakawa walinganizi, hao ndio wakawa mashehe, hao ndio wakawa wanawaongoza nyinyi katika ibada zenu. Huyo ndio wakwambia usijali, swali salatu jumaa peke yake, alasiri haina neno, wewe usisali, madamu wasali sala moja hakuna neno. Madha hadha yajuruka ila an-nar. Lakin limadha lamma mata al-ulama, walipokufa wanawazuoni wabaqiya al-juhal. Lakin limadha lamma mata al-ulama, walipokufa wanawazuoni wabaqiya al-juhal, fasuilu faaftu bighairi ilm, wakaulizwa hawa majahil wakajibu bila ya ilmu, fadhallu wa adallu, wao wakapotea wakawapoteza na watu. Kwa sababu gani? Sinina khadaa, urongo leo umepambwa umekuwa ni ukweli. Tizameni leo hii katika social media ni mastaa gani tunaoletewa sisi na TikTok. Ingia TikTok leo, search mastaa ni kina nani, watakuja wanawake wanaocheza uchi, ati hao ndo watu wa kuigwa. Sasa wengine ni mabinti wa Kiislamu. Wameharibika vipi? Walivyotizama mastaa wengine walioko kule wakawafuata wao, walivyowafuata na wao wakaharibika. Wanaletwa vijana wa ajabu ajabu, majenzi wa ovyo kabisa, wakasimama kuleta mambo ya ajabu, la ibada la khair, hawana khairi yoyote. Sasa hao ndo watu wa kuiga, bali wakasimamishwa mashoga, mashoga, ati hao ndo marole model, watu wa kuwaiga, wa kuwafuata. Kisha nyinyi Waislamu mkaambiwa mnadhalilisha wanawake kwa kuoa mke zaidi ya mmoja na wawili na watatu. Mkaambiwa waume waoane wenyewe na wanawake waoane wenyewe. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wa khalaqnakum azwaja, Allah amewaumba nyinyi mkiwa ni pea nyinyi waume kwa wake. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Miongoni mwa alama za uwepo wa Allah tabaraka wa taala, amekuumbieni nyinyi wake Ili muweze kutulizana, mpate utulivu na wao. Lakini tupo katika sinina khadaa, miaka ya udanganyifu, yusaddaqu fiha alkadhib, warongo wasadikishwa, wakasimama wakaambia waume kwa waume waoane. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kisha ikaitwa hurriya. Sasa ati hii ni freedom, kila mmoja ako na uhuru wake wa kufanya. Allah tabaraka wa taala akawaambia wanawake zetu, ya ayuha nabii qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Ewe Mtume, waambie wanawake, waambie wakezo, mabinti zako na wanawake wa Waislamu wavae vizuri hijabu zao, washushe hijabu zao vizuri. Alokuja kutuambia haya maneno mkweli, lakini madha qallabul mawazin, tukaambiwa mwanamke mumfinika, mumnyima uhuru wake, yafaa atoke akiwa yuko wazi, sasa akuwe huru. Madha yuridun? Yuriduna alwusula ila nisa, wanataka wawafikie mabinti wa Kiislamu. Mtoto wa Kiislamu akitoka na yeye sasa hijabu yake haiko, hajavaa hijab kwa sababu amewasadikisha warongo. Inna lillahi wa inna ilaihi. Hapo sasa wao wakafanikiwa, sinina khadaa, batili ikapambwa na kisha sasa haki ikapakwa matope, ikaonekana ni mbaya. Mtu anatumia kupamba batili yake kwa maneno mazuri ili awatoe watu katika hii haki. Hadithi kama vile hii adhima ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Natakikana Waislamu waizingatie sana kwa makini. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, inna baina yaday saa au inna amama ad-dajjal sinina khadda'a yusaddaqu fiha al-kadhib wa yukaddabu fiha as-sadiq wa yu'tamanu fiha al-kha'in wa yukhawwanu fiha al-amin wa yantiqu fiha ar-ruwaybida. Qila wa ma ar-ruwaybidatu ya rasul Allah? Qala ar-rajulu at-tafih yatakallamu fi amri al-'am. Kabla ya kiyama, watu wakiwa wanaelekea kiyama, kabla hajakuja Dajjal, itadhihiri miaka ya udanganyifu na watu wataiona hiyo miaka, warongo watasadikishwa na wakweli watakadhibishwa, makhain wataaminiwa na wale waaminifu watakhainiwa. Na kisha atazungumza Ruwaibidha, majahili ambao kwamba watakuwa wanazungumza baina ya watu, wakati ambao kwamba hawa juhal yatakallamuna fi amri al-amma, wao ni wajinga lakini wanazungumza mambo yanayohusu Waislamu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din washfi mardana wa marda al-muslimin. اللهم رد المسلمين إلى دينك ردا جميلا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من عبادك الراشدين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين على اليهود الغاصبين. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم. اللهم عليك باليهود والرافض ومن عاونهم. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ولوالديه، وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.